Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani.
Madam, shikamoo.
Marhaba.
Samahani dada yangu. Hapo unavyoniona toka jana sijala kabisa chakula. Yaani na njaa mno. Nilikuwa naomba kama kuna chakula kilibakia jana usiku, naomba nipatie nile. Na njaa mno.
Hivi wewe? Wewe wandazimu nini wewe? Eh? Hivi umezunguka nyumba zote hizo, vyumba vyote hivi hujaona umekuja kwangu hapa?
Itakuwa tu Mungu ndo ameniongoza nifike kwako. Naomba unisaidie.
Kaka, huyu ndio wachawi wenyewe nyie.
Basi nilikuwa na ombi jingine madam. Kama chakula ndani hauna, nilikuwa naomba unisaidie shilingi 200 tu. Nikachukua mandazi pale mbele.
Wataka unichukue chuma ulete? Toka hapa kwangu. Toka. Toka kwangu. Nimekwambia toka kwangu. Hivi wewe. Toka.
Madam,
We, tajua mwenyewe unaumwa. Toka. Toka. Hai. Shh. Hai. Bwana changamka wewe. Ah. Muone kwanza. Uchawi tu asubuhi asubuhi tu. Fanya haraka. Kazi kuja kuwachelewesha watu tu asubuhi asubuhi hapa. Muone kwanza. Ukilema upate wapi na kuja kuniletea mimi hapa? Unajua watu wamevurugwa saa hizi asubuhi asubuhi afu wewe. Kuja tena sina kukata mguu wako mwingine. Puzi wewe.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wanani.
Cheche, vipi? Mbona kama unalia? Cheche, tatizo nini? Nieleze basi.
Sam.
Ndio.
Hii dunia sisi wengine sio yetu kabisa. Yaani hii dunia imeumbiwa watu wachache, ila sisi wengine hatuna haki ya kuishi. Mimi sijapenda kuwa hivi. Yaani mimi sijapenda kuzaliwa hivi. Ni Mungu tu mwenyewe ndo kaamua mimi niwe hivi. Mimi kama unavyojua ni mtu wa kuombaomba ndo naishi. Nimeenda kwenye nyumba moja hapa jirani, nimeenda kuomba chakula. Basi angeniambia ana chakula. Alichonifanya akanisukuma, akaniburuza. Mimi ni binadamu. Yaani sionekane dunia kama ni ya watu wachache, sisi wengine hatuna maana kwenye dunia hii. Sawa.
Lakini Cheche, mimi nishaka kukwambia kama una shida na chakula, pesa, unakuja nyumbani kwangu Cheche, mimi nakusaidia.
Sam, mimi kwako nimekuja zaidi ya mara 4 nakuja kwako. Kila nakuja nakuta mlango umefunga. Au tegemea mimi nifanyaje? Siku mbili sijala. Siku mbili mimi sijala. Mimi namshukuru Mungu tu. Mimi namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi sijutia alivyoniumba Mungu, lakini naamini iko siku mimi nitapata uzima tu kama watu wengine.
Hapana, usiseme hivyo. Basi sawa, twenzetu nyumbani.
Maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu. Maumivu yamenifanya mtamu, kilema mtamu. Ninapenda kimya kimya, natafuta mtu wa kuniona, sio miguu yangu bali moyo wangu. Je, upendo utanipata au nitaishia kulia peke yangu? Kuna mdada namwona mbali, anacheka lakini hajui maumivu yangu. Ana maisha ya kawaida.
Oa kaka. Mwanangu hapa Mwantumu kanasa. Yaani hapa ninapoongea hivi nakwambia hivi yupo geto. Yupo geto mwanangu, kafika muda so mrefu. Yaani hapa ninapoongea kashaingia ndani. Sasa si unajua kashakula vitu vyangu vingi. Mpango wangu uko pale pale, nataka aliwe mtungo leo. Njoo fanya haraka chapu. Basi poa, mimi nakusubiri. Chapu dakika 0. Baridi.
We Ayubu,
Eh.
mbona umechelewa?
Afu muda wote bado hujavua tu.
Sasa navua nini wakati wewe haupo hapa? Toka saa 11 ulivyoniweka hapa ndani mpaka sasa saa 1 inaenda saa 2 tena hii.
Yaani mimi najua tayari maandalizi yote yako safi.
Maandalizi gani? Namwandalia nani hapa na wewe haupo?
Sasa si ushafika geto mama. Yaani hapa wewe ushafika. Yaani jiachie.
Sasa nivue nini? Kwa si ninapandisha tu hivi unaichapa mimi naondoka zangu tu hapa.
Hata kama ndo haraka haraka hivyo kweli mimi naweza nikafanya kama hivyo. Acha mambo yako bwana.
Hebu acha kuzingua bwana. Hebu njoo hapa.
Ngoja nizime taa kwanza.
Wewe. He? Uzime taa?
Nazima taa.
Mapenzi gani ya kuzima taa?
Unachoshangaa ni nini?
Bwana mwacha kuzingua. Mapenzi gani yao ya kuzima taa?
Hebu acha kuzingua bwana. Wewe unanipangia wakati upo geto hapo. Tulia bwana.
Angalia usije ukakimbia.
Tulia.
Haya zima njoo. Basi wenzako mapenzi wanafanya taratibu.
Tulia bwana. Wewe unanifundisha mapenzi?
Haya basi fanya umalize basi nataka niondoke. Yaba ya mimi ndo nipige kelele wewe ndo unapiga kelele.
Tulia basi. Tulia bwana.
Yaani 20,000 yako inanitesa.
Sisi tulia bwana, sisi ma midfield ndo show zetu hizi. Tulia bwana. Hebu ngoja kwanza nikakojoe. Ngoja nakuja, nakuja sasa hivi.
Ukakojoe.
Nakuja sasa hivi. Tulia, naenda kukojoa basi.
Ah, nenda basi haraka basi uje. Ah.
Chapu tuna.
Yaani nishafika kwenye nani zangu, unanikatisha stimu tu. Usharudi.
Oya, mimi na stimu mbaya mimi. Eh?
Mungu wangu. We, mbona sauti sio?
Oh, unajua unazingua.
Jamani, mbona wewe tofauti wewe?
Oh, kausha, kausha wewe bwegeni, hebu toka hapo babu.
Ah, nipishe mimi. Wewe. Hey, nyie mna majini nini? Hem nipishe nini?
Toka hapo.
Ngoja niwashe taa.
Wewe, usiwashe taa. Usiwashe taa.
Wewe.
Wewe bwege. Bwege. Ah, baba.
Ha! Ndile. Hadi wewe.
Shakata steam tayari. Oh, kausha mwanangu.
Ha!
Shaniharibia mudi.
Mtakuja kufa vibaya mbwa nyinyi. Mnaingia chaka wengi ushaishiwa sasa na maisha hapa, nasubiria kufa tu. Na uende ukahadisie huko.
Mtu wa jasho tu, sio kwa na msingi.
Maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu. Maumivu yamenifanya mtamu, kilema mtamu. Ninapenda kimya kimya, natafuta.
Haya mandazi umechukua wapi rafiki yangu? Mbona yanakuwa na ladha mbaya hivi? Ni mandazi yana ladha mbaya. Tatizo wewe mvivu wa kutembea. Mama yuko pale, mama Kalunde ndo anapika mandazi mazuri. Haya sijui umeenda kuchukua wapi rafiki yangu. Na kila siku nakwambia hivi mpaka lini rafiki yangu?
Afu mwanangu, mbona unapenda kulalamika sana? Yaani unakula huku unalalamika, huku unakula huku unalalamika. Mbona kuwa unagubu afu wewe mtoto wa kiume? Wewe unajua mimi kiasi gani hivi nimezunguka kuvitafuta hivi? Na siku ya leo unaona weekend, wapikaji wa vitafuno hamna, kimepatikana kishukuru kula. Unalalamika. Kuanzia leo utatafuta wewe kwa mama Kalunde huyo anayejua kuvikaanga hivyo vitafuno.
Au kweli lazima uambiwe, usiambiwe wewe nani babu?
Unaongea sana.
Sio kama naongea sana, vitafuno havina nani, havina ladha babu.
Acha mambo yako bwana. Bambalila nyingi nini mtoto wa kiume bwana? Sipendi mimi hizo issue zako bwana.
Sipendi vipi babu, usiambiwe wewe nani? Lazima uambiwe ukweli.
Shikamoo.
Maraba.
Samahani ndugu zangu kwa usumbufu. Mimi hapa mnavyoniona sijala toka jana usiku. Yaani hapa na njaa kweli. Nilikuwa nawaomba mnisaidie chochote kile na mimi niweze kutia mdomoni.
Yaani wewe unayemuomba msaada hapa nani? Nakuuliza tena, unayemuomba msaada hapa nani? Au alokuambia hapa ni shirika la misaada kwamba unaweza ukaja wakati wowote ukapata msaada nani? Umeona tuna kidogo chetu hiki unakuja kule.
Hapo mimi nishakwambia wewe ni mtoto wa kiume ujue. Sasa kosa lake nini? Kama unamsaidia mtu msaidie, kama huna mwambie sina. Maneno mengi ya nini?
Sikiliza babu. Hawa sio watu wa kuwasikiliza hawa. Sawa? Hii mipango tu ya upigaji. Mtu kashindikana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ameshindwa kumsaidia. We nani umsaidie?
Bwana we.
Kwa Jimmy, Jimmy, Jimmy. Rudisha basi chapati kama umeshiba, acha babu. We vipi? Huyu sio mtu wa kumsaidia huyu.
Hebu nisikilize lako. Unataka kunivunja mkono kwa sababu ya chapati? Namsaidia mshikaji. Vingapi umekula hapo? Umekula mandazi kibao. Chapati moja, chapati hii itakusaidia nini wewe? Chapati moja wewe inakusaidia nini? Yaani ukimpa huo utapungukiwa nini? Hii chapati moja. Mbona unakuwa na roho ya hiyo?
Sio kama nakuvunja mkono. Hawa kama ukiwaendekeza ukiwachekea chekea watakuja kukuua njaa. Mimi nakwambia ukweli. Huyu sana laana huyu kavunjwa kiuno na Mwenyezi Mungu.
Dago, nikwambie, huijui kesho yako. Unaiona leo tu.
Basi kaka zangu samanini, msigombane kwa sababu yangu mimi. Mimi nilikuwa naomba tu chakula. Kama imeshindikana basi.
Kwanza nisikilize, nisikilize. Kwenye ukaka hapo nitoe. Hapo kwenye ukaka hapo nitoe kakako huyu huku. Sawa? Potea babu.
Nilizaliwa na machozi moyoni,
Yaani nyie msione kichaka tu mnataka kujisaidia. Alafu sikiliza. Habari zako za kutoa toa misaada hizi zitakuja kugharimu. Mtu kashindikana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe hamtaki, kamvunja kiuno. We nani atakumsaidia mwanadamu? Unabishana na Mungu? Sije kuja kuvunja miguu. Nakwambia ukweli mimi. Yuno kaa gari imekata center bolt babu. We vipi babu?
Gizani, wananitenga, mwili ni dhaifu lakini roho inapigana.
Msione kichaka mnataka kunywa. Ondoka hapo.
Kilema.
Nikwambie kitu Dago. Siku nyingine usimdhihaki mtu hivyo. Yaani kama huna mwambie sina. Nilicho nacho hiki kinatutosha sisi. Basi. Yaani simple tu. Yaani ni kumwambia maneno makali kama hayo.
Vipi babu, hawa sio watu wa kuwachekea chekea, ukiwachekea wanakufilisi. Mimi nakwambia wanakuua njaa. Nakwambia ukweli wanakuua njaa. Na hizi chapati zinamalizia mimi, si utakozigawa wewe.
Bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena.
Maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu. Maumivu yamenifanya mtamu, kilema mtamu. Ninapenda kimya kimya, natafuta mtu wa kuniona, sio miguu yangu bali moyo wangu. Je, upendo utanipata au nitaishia kulia peke yangu?
Kunywa maji. Kunywa tena. Unaonekana una mawazo sana, alafu unakula chakula. Lazima tu paliwe, sio vizuri. Alafu pia usipende kula bila maji.
Nashukuru dada yangu. Chukua maji yako.
Usijali kakaangu, haya maji ni ya kwako. Ukimaliza kula chakula utakunywa.
Asante.
Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema, jina linauma yoyo. Niliona dunia inanipita, maneno yakawa mazito kama mawe, lakini jina likabaki moja, Kilema mtamu linaniita. Kilema, Kilema, Kilema mtamu. Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini